Lakini moja kwa moja tuende kwake Hassan Mugambi atuarifu yanayojiri Mashirima.
Naam, na Hassan Mugambi anafuatilia taarifa inayomhusu gavana wa Samburu Moses Lenolkulal ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kutoka sasa kujibu mashtaka ya ufisadi. Lenolkulal alikamatwa leo asubuhi na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi. Hassan Mugambi, tueleze anatarajiwa kufikishwa mahakamani saa ngapi?
Naam, asante sana Mashirima. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wote kutoka sasa, kwani kwa sasa bado yuko ndani anaendelea kutayarishwa tu kuweza kufikishwa mahakamani kukabiliana na yale mashtaka ya ufisadi kama ulivyosema, lakini hayuko peke yake, kwani kuna maafisa wengine wakuu 13 kutoka kaunti ya Samburu ambao vilevile kabisa wanafaa wafike mbele ya mahakama hii leo pamoja naye. Na sasa wito umetolewa kwa wao kujifikisha hapa mara moja, na pia vilevile kabisa maafisa wa tume hiyo wameweza kutumwa katika maeneo ambayo wanaaminika kuishi wale maafisa wakuu, ili waweze kuwa ni wenye kukamatwa kuletwa hapa, ili wawe ni wenye kufikishwa mahakamani, kuwa ni wenye kuweza kuwa ni wenye kufikishwa tu mahakamani kuchukua yale mashtaka pamoja nayo. Maafisa hao ni pamoja na naibu gavana wa kaunti hiyo ya Samburu ambaye anajulikana kama Julius Leseto, na vilevile kabisa Steven Siringi ambaye ni katibu katika kaunti hiyo, na Daniel Nakuo ambaye ni mkuu wa fedha katika kaunti hiyo. Vilevile kabisa tunaye Josephine Naamo na Ruben Marumben ambaye pia vilevile kabisa ni maafisa tu wakuu katika kaunti hiyo 13, akiwemo mfanyabiashara Hesbon Ndathi katika eneo la Maralal, pia wanafaa kuweza kufikishwa hapa kwa kuwa ni wenye kwa shutuma za kuwa ni wenye kula mali ya umma katika eneo hilo. Vilevile kabisa tumeweza kuzungumzishwa hapa na afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC ambaye si mwingine bali ni Michael Mubea, na haya ndio baadhi ya yale ambayo aliyosema, ikiwa ni pamoja na kukamatwa ama kuweza kuchukuliwa kutwaliwa kwa mali yenye thamani ya milioni 300 inayohusika na maafisa hao 13 ambao pia vilevile kabisa wanasemekana walipata mali ile kwa njia zisizofaa. Hebu tusikize alisema nini Mubea kabla ya kuendelea.
Good morning, all of you.
Good morning.
The Ethics and Anti-Corruption Commission has been conducting investigations into allegations that the governor, Samburu County, Moses Kasaine Lenolkulal, traded with the county through Oryx Service Station, an entity he owns, by supplying fuel to the county, leading to payments amounting to 85 million Kenya shillings. That's approximate. Pursuant to Section 35 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, we submitted our report to the DPP on the result or the outcome of our investigations. Upon review of the report and recommendations therein, the DPP has given us consent to immediately charge several suspects, including the governor, Moses Kasaine Lenolkulal, with offenses including abuse of office, unlawful acquisition of property, and a conflict of interest. Today, 2nd April 2019, the Commission arrested the Samburu County Governor at his residence, and he is currently being processed this morning for purposes of being arraigned in court. The Commission hereby further directs that the following suspects who are to be charged with the governor to present themselves at Integrity Center with immediate effect. These are Julius Lawrence Leseto. This is the Deputy Governor, County Government of Samburu. Stephen Siringa Letinina, the County Secretary. Daniel Nakuo Lenolkurina, Chief Officer Finance. Joseph Naamo Lenasalia, this is a former Chief Officer Environment and Natural Resources. Ruben Maruben Lenunyete, Chief Officer Agriculture, Livestock and Fisheries Development. Linus Milton Lenolgenje, former Chief Officer Education.
Naam, ni baadhi tu ya maafisa ambao wanatakikana kuweza kujiwasilisha hapa ili nao waweze kushtakiwa pamoja na gavana huyo. Baadhi ya mashtaka ambayo wanakabiliana nayo ni pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka sawia na mengineyo, ikiwa ni pamoja na kupata mali pasi na kuzingatia sheria na vile vile kabisa kuweza kuwa na kufanya biashara pasi na kufuata sheria ama conflict of interest kama inajulikana kwa lugha ya Kimombo. Kuna baadhi tu ya wale ambao tunaelezwa wako tayari karibu kufika katika eneo hili, na tuweze kujiangalia tu wenyewe ni nani hasa wanafika kuwepo hapa katika eneo hili. Kuna gari moja ambalo limefika, tunamwona aliyekuwa mbunge katika eneo hilo ambaye pia amefika kuweza tu kuwa ni pamoja na gavana huyo wa Samburu ambaye amefika hapa, alikuwa mbunge katika eneo hilo, ameweza kuweza kufika hapa ili aweze pia naye kuwa pamoja na gavana. Kumbuka ni swala ambalo pia lime kuwa lenye kujadiliwa sana panaposhikwa gavana ama kiongozi katika maeneo fulani, viongozi wa maeneo yale pia huwa wanajitokeza kujaribu kusimama pamoja naye kabla ya kufikishwa mahakamani ili kuonyesha tu uungwaji mkono ambaye ako naye. Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo watakuwa ni wenye kufikishwa mahakama wakati gani, ikiwa tunatarajia na watakuwa wanafikishwa pamoja na wale wenzake. Je, atashtakiwa pamoja na wale ambao hawako mbele ya mahakama wakati huo, ama atashtakiwa akiwa na wote watakuwa ni wenye kujisalimisha? Ni swala zima la kusubiri, ndiposa tuko hapa tukiwa tunasubiri ili tujue tu iwapo watakuwa wanajifikisha, na iwapo watajifikisha, basi tutakuwa tunarejea na kukueleza ni nani haswa amejifikisha kati ya wale maafisa 13 ambao wametajwa na kutakikana kuweza kufika hapa haraka iwezekanavyo. Kwako Nimrod.
Nam, asante sana Hassan Mugambi akiwa anatueleza kuhusiana na yale ambayo yamejiri hii leo katika makao makuu ya EACC ambapo gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani.